Leo nimefanya ziara katika mkoa wa Katavi na nitakuwa hapa kwa siku mbili, leo na kesho. Na leo nimekuwa na ratiba ya kutembelea maendeleo ya uwekezaji katika mkoa wa Katavi na nimekwenda katika halmashauri ya wilaya ya manispaa ya Mpanda pamoja na halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, Tanganyika, kwa karibu mkoa mzima basically.
Simbo, Tanganyika.
Na nimetembelea maeneo kadhaa. Moja, nimetembelea maeneo ya uwekezaji ambao wanajishughulisha na kuongeza thamani ya mazao, pamba, alizeti, mahindi pamoja na mpunga.
Ndio.
Lakini nimepata nafasi pia ya kutembelea eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda, tunaita industrial park, ambao lipo kwenye halmashauri ya wilaya ya Nsimbo, eneo kubwa zuri sana. Nimetembelea pia kiwanda ambacho kinazalisha kokoto, kiwanda ambacho kinamilikiwa na mwekezaji mmoja anaitwa Sumri, na hatimaye nimemalizia kutembelea hapa Katavi Mining, mwekezaji mkubwa.
Sahihi.
Jumla yote maeneo ambayo nimetembelea utakuta kwamba ni uwekezaji wa takriban shilingi bilioni zaidi ya 300, na ukiangalia maeneo yote haya yanazalisha ajira takriban ajira 700.
Sahihi. Sahihi.
Kwa ni uwekezaji mkubwa, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana uongozi wa mkoa chini ya Comrade Juma Homera na uongozi wote wa mkoa. Kwa kweli kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba uongozi hawa ni viongozi ambao wamejiweka kiuwekezaji, wamejiweka kiujasiriamali, wamejiweka ile tunasema kwenye lugha ya Kiingereza corporate, kwamba wanafanya kazi kwa karibu sana na wawekezaji. Lakini kikubwa sana ambacho nimekiona ni kwamba wametatua tatizo moja kubwa ambalo lipo katika halmashauri nyingi, kuweza kuwapatia wawekezaji ardhi, na maeneo mengi wametoa ardhi bure kubwa. Kwa hiyo hawa wanajua maana ya uwekezaji, wanajua kwamba watapata faida kubwa mbele kwa maana ya mtaji, ajira na kuongeza uchumi mkubwa katika mkoa wao, lakini pia kupata kodi mbalimbali za serikali kwa maana ya kodi za serikali kuu pamoja na kodi za serikali za mitaa. Kwa ni jambo jema.